Usafiri bora Dar es Salaam Dodoma na Dodoma Dar es Salaam ni Libanika Trans.
Karibu. Wanasema ushindi ni ushindi bila kujali umepatikana muda gani, lakini labda ueleze tu waandishi wa habari kitu gani kilichelewesha sherehe yenu leo.
Nafikiri mpira unakuwa hivyo. Mpira nafikiri ndio mtu ana fight mpaka dakika ya mwisho. Huwezi kukata tamaa kwa kitu chochote. So hivyo ndio mpira. Nataka tu waone kama mpira unaweza shinda hata kama ni dakika za majeruhi. Mpira unakuwa hivyo.
Maswali kwa mwalimu?
Mimi nina swala la technical zaidi. Mabadiliko mawili yamekwenda kuzaa matunda kufunga mabao mawili. Mliona nini kufanya zile changes mbili ambazo zimeenda kuzalisha au kufunga mabao mawili?
Tuliona kama hao wanaweza kutusaidia na walivyopewa instruction na coach walienda kutumia hiyo instruction, kwa sababu tulijaribu kuwaelekeza ili makusudi kutafuta hizo goals, kwa sababu tuliwaingiza tukiwa tuko down 2-1, na that is why tumewaingiza ili makusudi watumie hizo nafasi ambazo tulikuwa tumewaambia, na Mungu akabariki nafasi tukazitumia vizuri. So naweza kusema sabu yetu imetusaidia.
Ni swali la nyongeza.
Sijaeleweka kidogo labda.
Ah, okay, sawa.
Yaani nilikuwa namaanisha labda Mwadui walikuwa wanacheza kwa kudefend zaidi, watu sita, watu saba nyuma, mkafikiria kuingiza double strikers tena kucheza katikati yao zitazalisha, au mliona Mwadui wanakuja kwa attack, wanaacha space kutokana na staili yao kucheza, hawa wanaweza kwenda kafunga?
Nafikiri tulibadilisha tu mbele, hatukubadilisha ati labda tutoe defender kwa kuongeza striker. Tulibadilisha striker kwa striker, tukatoa winga tukamleta katikati, tukaingiza striker wawili, kwa sababu tuliona kama lazima tutumie kwa winga ili tuwapeleke speed, ndio mianya itapatikana, kwa sababu tulijaribu kwenda na katikati ikawa ni ngumu. So tuliingiza watu wa speed ili makusudi tutumie hizo nafasi.
Swali la pili? Swali la pili kwa mwalimu? Nyosha basi, ukiweka hivi mimi siwezi kujua kama unauliza swali. Yes.
Mwalimu, tatizo la Yanga ni nini? Tumeona mmeushika mchezo tangu mwanzo, kipindi cha kwanza mmecreate chance nyingi, lakini goli mmepata hadi penalty mmepoteza. Kipindi cha pili pia mko nyuma 2-1, mmecreate many chance, lakini bado tatizo imekuwa kumalizia.
Nafikiri hii ni football. Nafikiri kitu mimi naongea, hii ni football. Football inakuwa hivyo. Hatukutaka kupoteza chance na tusingeshinda mwisho kama alikuwa labda hatutaki kushinda, lakini hii ni football. Hata maadui nao walikuwa wanacheza ile makusudi, hata kama wako down, lakini waonekana wameshuka daraja kule, wale wamefunga Yanga. So ilikuwa tough match, sio match rahisi. Na duniani kote timu zinazoshuka ndio huwa zinakuwa ngumu sana, kwa sababu zinataka kufa na mtu. So tulijaribu njia zozote tukashindwa. Mchezaji wetu hakutaka kupoteza penalty, lakini ni vitu vya kawaida kwenye football, lazima tukubali.
Sawa, swali la mwisho. Yes, maliza nani.
Mwalimu, zungumzia mabadiliko ambayo mliyafanya katika sehemu ya kiungo. Mabadiliko kwanza ya timu baada ya kuconcede goli la kwanza. Anatoka Mauya, hakuona ni decision ambayo ilikuja kuwatengenezeni kufungwa goli la pili.
Ni kweli, lakini pia baada ya kutolewa Mauya tulifungwa goli ya pili. So naona so mara nyingi sabu zinakuwa gimbal. Unaweza fanya sabu ikafanya kazi, unaweza fanya sabu ikakataa. Lakini baada ya kufanya baada ya wale kupata goli ya pili, timu yetu ilisettle na tukaanza kushambulia through pembeni, hatukuingia katikati. Hiyo ndio kitu ambayo imetusaidia.
Sawa, bwana Sikuishi.
Mwalimu, leo tumeona katika kikosi chako katika upande wa kushoto amecheza Kibwana Shomari ambaye amezoeleka kucheza kama upande wa kulia na yule ambaye amezoeleka kucheza upande wa kushoto akikaa benchi. Unaizungumziaje hii katika hali ya kimchezo?
Ni sawa kwa sababu Boxer pia amesainiwa kwa hii timu acheze. So mimi naona ni sawa tu.
Kwa upande wa kiufundi?
Upande ufundi imetusaidia kwa sababu uliona pia Boxer hajacheza kwa muda mrefu, lakini naweza kuambia kama man of the match, mimi mwenyewe naweza kumselect kama man of the match kwa sababu alikuwa anashambulia kutoka nyuma mpaka mbele, kwa sababu ana uchu, hajacheza kwa muda mrefu, so anataka kuprove kama anaweza. So mara nyingi tusizoee labda defense ni mtu fulani, hamna. Watu wote wamesainiwa ili kucheza football.
Asante mwalimu.